Kalamu yangu ya dhahabu juu ya manila ya goldi, nikiandika yale yote ya kuhusu Joseph Kinyamagoha, mzaliwa wa Njombe, kijiji cha Ilembula. Wewe ndio maana halisi ya upendo, ukarimu na kujali, tena mfano bora wa moyo uliobeba subra katika mafanikio. Katika haya naamini si vumbi na upepo wala maji na jua kali vitayafuta yale yote nitakayoandika juu yake, na kauli nitawapa, manila hii iwekwe kila palipo na jina lako, tena ikiwa na muhuri wa moto. Historia yako inatuambia umetoka mbali, na maono yako yanatuambia unakwenda mbali, mbali na hapo ulipo, tena katika fikra ya kuwatumikia wananchi. Kitabu chako cha sifa ya kiongozi bora tunakiishi, na lile jarida la miaka mitatu ya hayati Dr. John Pombe Magufuli lilitufunza mengi. Juhudi zako katika kutunza mazingira, tena ukisimama kama afisa uhamasishaji mazingira ndani ya taasisi ya utunzaji wa mazingira ALSF, ni mbegu iliyopandwa kwa kizazi cha sasa na kijacho. Aliwahi kuandika MC Fason, "If you really think environment is less important than the economy, try holding your breath while you count your money." Hakika bro, wewe ni Mtanzania kwa ajili ya Watanzania. Kama nitaulizwa kuhusu jina lako, nitaeleza kuhusu moyo wako wenye upendo na kujali, pasipo kuweka matabaka ya hali wala itikadi. Juu ya manila yangu ninaandika machache kuhusu siasa yako. Kata ya Saranga ndani ya Ubungo kuliwahi kuwepo jina lako mwaka 2017 miongoni mwa waliotia nia kuteuliwa kugombea udiwani, lakini riziki ikaja na fungu moja la kukosa. Alhamdulillah, ukashukuru kwa kujaribu. Mungu amtupi mja wake, maandiko yanatuambia. Mwaka 2019 akakupa ujumbe serikali ya mtaa, na jimbo la Wanging'ombe linakumbuka uthubutu wako juu ya kura za maoni ubunge, tena dhidi ya watu mashuhuri kabisa. Licha ya kutofanikiwa, lakini ukawaahidi moyo wako ushindi. Kumbuka ahadi na utekelezaji. Katikati ya kiza unaitafuta nuru kuiangaza ndoto yako na maisha ya Watanzania. Sikia bro, palipo nia panapo njia. Kwa umoja wetu tumechagua kusimama upande wetu. Kama hautovaa medali ya ushindi, tutakuvika medali ya uthubutu, na jasho lako halitopotea bure. Na mwisho na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Eli Mpagike.